Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata sare ugenini dhidi ya Al Ahly Tripoli, leo tupo na shabiki wa Simba, mchungaji wa Simba Sports Club. Mchungaji, heshima yako.
Mungu ni mwema sana. Tunamshukuru Mungu.
Majeshi anapiga.
Majeshi anapiga na anaua kabisa. Ya.
Bwana, nataka kufahamu kwanza, umepokeaje sare ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Maneno yangu yametimia ambayo nimetoka kuyazungumza siku ile ile asubuhi kwamba mechi hii kama tusiposhinda tunaenda kupata sare. Kwa bahati nzuri Mungu kama pamoja na sisi, tulichokuwa tunakitaka hatimaye tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu.
Simba Sports Club mlifanikiwa wapi? Wengi walisema kwamba wachezaji hawana experience na mechi za kimataifa, hawa ambao mmewasajili safari hii, lakini nimeona mmefanikiwa. Nadhani Simba alifanikiwa wapi?
Kwanza baadhi ya wachambuzi wengi wa Tanzania wameumbuka.
Kuna watu wameumbuka.
Kuna watu walisema live kabisa kwamba Simba sione kwenda kuwafunga wale Tripoli. Lakini mimi kabla hapo mimi nishaona kama mchungaji nikamwambia hivi, mechi ile tunaenda kushinda. Mimi nishawaambia Simba naiona finali. Sisi tunaona mambo ya kesho, wengine wanaona mambo ya leo.
Wewe unaona kesho.
Ndio maana hata Yanga mwaka jana nakwambia mwaka hii Yanga hii inaenda mbali, mwaka juzi mwaka jana. Je, ilienda mbali haikuenda mbali? Ilienda mbali. Kwa hiyo hata nilivyoanza kuambia kwamba Simba hii ninavyoiona itafanya makubwa sana ndani ya Afrika. Mbaya zaidi makocha ambao wanafundisha Simba aina ya Davis ni makocha ambao wana umaarufu, ndio siku zote waga na sukuma sita Simba kwenda mbele. Nikakutajia kwamba kama James Siang, mtu kama yule Mzambia ambaye kuja kufundisha Simba mpaka inamaliza mechi zake za ligi Simba haijawahi kufungwa. Anaitwa Patrick Kifiri. Kwa hiyo huyu kocha aliyekuja ni kocha ambaye ana jina. Ndio makocha waga anaivushaga Simba. Kwa hiyo mwaka huu tutegemee makubwa sana kutoka kwa kocha wa Simba Sports Club. Wewe angalia kitu ambacho amekifanya jana, leo jana. Alipojua sasa hivi nishaanza kuamiliki dakika 15 kipindi cha kwanza. Kilichofuatia mwalimu alichofanya ni kwamba alikuwa anajaribu kwa wachezaji na waambia wapozeshe mpira, wasiwe na kasi ili kulingana na muda. Wale wakawa wanachukua mpira kwa kasi, ila mpira ukifika kwetu sisi tunapozesha. Kule ndo kucheza kikubwa. Yaani kwamba timu inacheza kikubwa ndo vile. Simba akaamua wasifunguke, maana wanacheza wapi? Ugenini. Wale wana hamu ya matokeo. Uwanja umejaa full house. Sasa utafanyeje? Kazi yako ni kuzuia ili usifungwe.
Ukuogopa ile pressure ile.
Ndio hiyo sasa. Ukiangalia Kagoma kitu alichokuwa anakifanya jana, ni mtu ambaye alibakia yeye kama kwamba ndio anazuia mashambulizi yasiyakuta kina nani? Yasiyakuta kina Chemaloni pamoja na Hamza. Mbaya zaidi mpira ambao ukimpita ukimkuta Hamza, Hamza ana clear ama Chemaloni ana clear ama kipa mwenyewe ana clear. Kwa hiyo walitengeneza ukuta mmoja wa Yeriko ambao ule ukuta ndio ukuta ambao utasumbua timu nyingi sana Afrika. Mbaya zaidi ni kwamba mbele watu hawajajua. Sisi jana hatukutaka kushinda. Kazi yetu ilikuwa sisi ni kuzuia wasipate goli. Na tulifanikiwa, ndio plan ile. Basi kipindi cha pili wale baada ya dakika 15 wakaingia kwa kasi. Kazi yetu ile ile, kwa kuchukua mipira tukichukua tunaipozesha. Tunaipozesha mtu anaenda kwenda. Walivyoona dakika 30 wakaanza kupiga mipira ya juu. Bahati nzuri Hamza ni mrefu, kwa hiyo mipira yote ya juu akawa na clear. Kwa hiyo kipa wa Simba Sports Club kwa sababu ndo man of the match. Umeona maana ya kwamba mipira ambayo inatakiwa kuingia kwenye nyavu haikuweza kuingia kutokana na ubora wa kipa tulionaye. Yule bwana anamuita Mabulu si Mabululu sijui. Mabululu si Mabululu. Na yule striker wao ambao walikuwa wanamuimba wakiwa jukwani kwamba aingie acheze.
Na kaingia
Akaingia kwa wote wawili. Lakini ukuta wa Yeriko ukawa unazuia mashambulizi yote. Ile ndio Simba ambayo nilikuwa nawahadisieni kwamba Simba imekuja kivingine. Simba ya mwaka jana, Simba ya mwaka juzi, kwa pressure ya jana ilikuwa lazima tufungwe magoli. Lakini sasa hivi aina ya mwalimu, mbinu wanavyozitumia. Wewe umeona Kapombe jana? Kapombe kuna saa alikuwa anacheza mpaka unasema Kapombe ndio huyo. Anashambulia, anakaba, anaenda anapiga cross, anarudi nyuma anazuia. Shabalala kama kawaida yake. Katikati sasa. Pale katikati. Ahua kitu ambacho anakifanya. Ahua kitu ambacho anakifanya, akuwa anapeleka mipira. Ni mipira ambayo ilikuwa inasababisha sio na madhara ili wasirudi kutushambulia sisi. Kwa hiyo kwa muda ambao muonea huu jinsi alivyokuwa anataja ni mipira ambayo ilikuwa anaipeleka mbele, lakini nia yake na mawazo yake kwamba isilete madhara upande wa pili ili wasije wakatushambulia. Narudia hapo. Ahua mipira kwa anapewa.
Ahoua kitu kwa anafanya jana ni kwamba alikuwa hataki mipira iende mbele. Anakuwa kama anashambulia. Umeona bwana? Lakini ndio muda unazidi kupotea. Zile ni mbinu ambazo anatumia international. Wewe umeona jana Kenya wakati wanacheza na Gor Mahia.
Al
Al Ahly na Gor Mahia. Ni kwamba Gor Mahia wanacheza muda mwingi, mpira ukifika jamaa kwao wanapozesha. Wanatengeneza shambulizi wanafunga. Ndio maana Tau jana karudi karibu mara mbili. Ni kwamba walikuwa washambulizi sana, ile nafasi ukipata wanafunga. Ule ndio ukubwa ambao uko ndani ya Simba. Sasa angalia utoto ulioko Yanga Afrika. Mtu anapata nafasi tano zote anakosa. Nani huyo? Dube. Ule ndio utoto sasa ule.
Walisema nyinyi mna under 20.
Ndio hao sasa ambao wanafanya makubwa Afrika. Ndio hao wanaofanya makubwa Afrika.
Mnatamba nao.
Hata walioenda Euro. Ukiangalia Euro, ukiangalia William. William ndo kasumbua sana Euro. Ni kijana ambaye ana miaka karibu 10 na ngapi? Miaka 19. Winga kulia yule. Ana miaka 17 mbali kwa Euro, ambao wote hao ndio lipa Ufaransa kombe la nini? La Euro. Spain kombe la Euro. Kwa hiyo Simba ukiwaangalia kwa picha ya jana, hawa wanaenda kuchukua kombe la shirikisho. Kwa pressure ya jana, uwanja kujaa full house.
Na wakashindwa kufungwa.
Na wakashindwa kufungwa, wakaamua wafanye na vurugu na kupiga baadhi ya waamuzi. Simba imekuwa timu kubwa sana Afrika.
Kwa maana kwamba mnaogopwa sasa hivi kila mnakokwenda.
Kwa maneno yangu nilikuwa nasema juzi, ya asubuhi yake, ndio maneno ambayo yamekuja kutimia jioni. Wale kitu cha kwanza kusikia tu Simba. Hapo kumbe nimekosea bwana. Simba sio ya saba kwa ubora. Simba ni ya sita.
Simba ni sita tena.
Ni ya sita kwa ubora Afrika. Kwa takwimu ambazo tumepata jana. Simba ni ya sita kwa ubora barani Afrika. Simba ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo wale mabwana hawakujazana kwa sababu ya timu yao. Wamejazana kwenda kuiona timu ambayo ni bora ndani ya Afrika hii. Na wameiona ubora wake jana. Ukiangalia kasi ya Tripoli waliokuwa nao jana, kama huna timu imara huwezi kutoka bila kufungwa. Ile mwalimu wa Simba ana plani, alikuwa na plani kama 4. Jana akatumia plani dakika 15 za kwanza, akatumia dakika 15 za mwisho, akatumia dakika 15 za kipindi cha kwanza na dakika 15 za mwisho, na amefanikiwa. Maana yake akija Dar es Salaam, Dar es Salaam si kama kawaida yake. Dar es Salaam kuna wigo ambao unatengenezwa ndani ya taifa, uwanja wa taifa. Kwanza ule uwanja wa taifa ule ni uwanja wa Simba tuseme sio ni uwanja wa Simba.
Uwanja upi?
National Stadium.
Wa Mkapa.
Yeah. Kwa kumbuka hujajua.
Uwanja wa Mkapa ni wa taifa.
Ni uwanja wa Simba, uwanja wa Simba. Hujaandikwa taifa pale. Mwanzoni wanaandika National Stadium, wametoa. Wameandika Benjamin Mkapa Stadium.
Kwa hiyo Simba mnatamana wa kwenu.
Wa kwetu Mkapa alitujengea. Nauliza tena. Wale mabwana mwanzoni walikosea. Wakaandika National Stadium Benjamin Mkapa. Sasa hivi wameandika Benjamin Mkapa Stadium. Ni wa nani huo? Wa Simba ambao tulijengewa na marehemu. Sio maana Simba wakawa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu kwenye uwanja wetu. Hata mimi kitu kinanishangaza, Simba watasemeje uwanja wao? Wewe tunasema kwenye uwanja wetu hatoki mtu. Sasa hawa mabwana bahati mbaya wanakuja Jumapili.
Kwanza kabla ya hapo mchungaji, shughuli ya Kagoma uliona?
Hizo Kagoma siku mbili hizi Yanga ataweka press.
Tena.
Lazima.
Tena.
Haitafika Jumatano bila kuweka press. Kama ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa kazi aliyoonyesha jana. Sasa sisi kwa kelele zote zile tumewaonyeshea, tunampanga.
Hivi thamani yake ni milioni 30? Thamani yake
Thamani yake yule labda bilioni 4.
B4.
Kwa uwezo alioonyesha jana.
B4.
Kwa mtu ambaye hamjui. Hasa si wa Tanzania. Ukimuuliza mchezaji thamani yake, atakwambia bilioni 3, bilioni 4. Kagoma. Mimi nakwambia kweli.
Kwa maana kwamba ukimpa 30 umemwonea.
30 ni hela ya game moja. Yaani piga game nikupe milioni 30. Yaani game kama jana inabidi alipe milioni 30.
Mechi moja dakika 90.
Milioni 30. Lakini Kagoma thamani yake ni bilioni 4 na jana kadhibitisha.
Msemaji lako anasema kwamba ukimpa milioni 30 kwa mwaka ni kama umemwibia, yani kama wewe ni mwizi.
Jana ndo kadhibitishia Watanzania na wanasoka na wanampira kwamba Kagoma kwa nini Simba alikuwa anamlilia? Na kwa nini Simba alimnunulia milioni 300? Thamani yake ilikuwa ni milioni 300. Sio kama wewe milioni 30.
Wewe niambie mtu kafanya mambo makubwa vile umlipe milioni 30. Kweli unamlipa milioni 30? Hiyo si dharau hiyo. Yaani nakwambia hivi, Kagoma kitu alichofanya jana ndio nilikuwa nakueleza. Jana alitengeneza pattern kwamba hivi, mpira kabla hujamfikia Musa Kamara. Umeona bana? Kabla hujamfikia Musa Kamara, hapa nyuma wakina Hamza. Wao walikuwa kuna pattern ambayo wanaelewa Hamza akiukosa Hamza, Chamaloni anamalizia. Chamaloni akiukosa, kipa kalika shauwahi. Wametengeneza ukuta ambao sasa hivi unaitwa ukuta wa Yeriko wa Simba Sports Club, ambao ndio umeonekana jana kwa mara ya kwanza. Mpaka watu wa Yanga jana wamekiri, wanasema Simba wana timu wenyewe. Kwani mpira unacheza gizani?
Wenyewe wamekiri.
Wenyewe sio watu wa mpira, kuna watu wa mpira wamekwambia Simba mwaka huu wana timu bora. Wanaweza kuhesabu wenyewe, sisi tumekaa pembeni. Wanakuambia Mavambo, Kagoma, wanakuambia yule kiungo Mtanzania Barua, kitu kama anakifanya upande wa kulia, anakuambia Shabani Kapombe, unasema kama kazaliwa upya. Kamara anakuambia ni zaidi ya Diarra. Wenyewe sisi tumekaa pembeni, wanasema wenyewe.
Mnawasikiliza.
Sisi tunasikiza pembeni tu. Hapo anakuambia akajefa muda alioingia na jinsi alivyokuwa anazuia. Wanasema Simba mwaka huu tunaona akienda mbali. Hao ni watu wa mpira. Watu wa mpira wasemi uongo. Watu wa mpira si kitu ambacho kinaonekana. Jana Simba amedhihirisha ubora wake kwamba amecheza na timu ambayo inahitaji matokeo ikiwa full house. Na kama ilikuwa full house ndani ya uwanja wake, kwa vyovyote vile ni kwamba Simba Sports Club jana wao hawakutaka matokeo. Simba jana alikuwa anataka apate sare ili Dar es Salaam aje amalize kazi. Na miaka yote Simba ndio wanaofanyaga siku zote. Ukiona Simba akatoa sare akija hapa anamaliza game. Kumaliza game vipi? Simba hii tunaiona finali au shirikisho. Mimi sikwambia Simba inavuka. Sasa hiyo Jumamosi, hiyo Jumapili, shughuli atakayoandaliwa wale mabwana ni kama kina Oroya. Na mbaya zaidi wametuletea vurugu.
Na hicho cha vurugu kwamba kimewapa hasira sana mashabiki wa Simba.
Wasimba wamekasirika sana. Mpira ni fair play. Mpira ni furaha. Kwa nini mwanze kupiga waamuzi? Kwa nini mwanze kumpiga kipa wetu? Kwa nini wachezaji wote kutupia makopo? Maana yake wale washashindwa. Unajua kushindwa kwa ile timu kwa jana, wao walitegemea wanapata goli 2, goli 3. Na wanajua shughuli kwa Mkapa. Historia si wanayo. Wanajua moto tanuru ambao wanaenda kukutana nalo kwa Mkapa. Na kwa Mkapa kwani ni tanuru, wakutana na Simba. Kwa hiyo wao sasa hivi wanachojua mpaka sasa hivi wanawaza maya mawili. Tuende Dar es Salaam au tusiende.
Lakini pia sio kuwachukulia poa mchungaji.
Nakwambia hivi, Wydad alikufa pale. National alikufa pale. Kaizer Chiefs alikufa pale. MS Alger alikufa pale. Sasa huyu mtoto mdogo nani asife pale?
Wana yule Mabululu uliona
Vigogo wote wameshafia pale. Pale kaburi la pale limeua wengi. Limemuua Mamelodi nani, Kaizer Chiefs, Orlando, umeona bana? Nani Al Ahly, Mamelodi, umeona bana, Eso Alger amekufa pale, sijui nani amekufa. Waarabu wote wamekufa pale. Sasa yeye kwa nini asife? Mtoto mdogo huyo. Lakini Oroya achua mpaka 7. Kwa hiyo yule bwana anajua kwamba Dar es Salaam ni tanuru. Sasa basi, mawili, nije Dar es Salaam au ni ghairi. Wale mabwana mpaka inafika Alhamisi wanashangaa wasije. Ah, mimi sina nakueleza.
wakakimbia.
Mimi nakueleza. Wanajua Dar es Salaam, ndio maana wao walitaka shughuli waimalizie kule. Kwamba kule wapata goli 2, goli 3, shughuli ishe. Walivyoona vile, ndio maana kama kupigana.
Na wakasema man of the match yeye kwao ni referee, kwa maana kwamba aliwapendelea.
Shida inakujeje watu hawajajua. Wewe uko nyumbani tena utasema tumekupendelea vipi? Yaani wewe uko home. Referee umempokea wewe. Kila kitu kwako, hoteli wewe. Hapo mwambie kwamba sisi eti ametupendelea sisi. Wala ingia akilini.
Wanasema walinyimwa penalty.
Simba siku zote wakicheza ugenini, Simba wanatulia. Wewe unapokuja na mapepe yako ndio unakuja kuharibu. Na Simba utulivu wao kucheza mechi ya kimataifa, ule uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Kama sisi tulicheza kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Uwanja mkubwa sana barani Afrika. Na Simba ameondoka pale sare. Leo hii hata kutusumbua huyu. Tumecheza sisi kwenye uwanja wa Cairo Stadium. Cairo Stadium. Simba anapata sare. Leo tuje tucheze na huyu ndo atusumbue. Ndio maana nakwambia hivi wale mabwana mpaka Jumatano Alhamisi unaweza asije.
Unaweza wasije.
Mimi nakueleza unaweza asije.
Kwa maana kwamba anawaogopa.
Kwanza wana marungu haya. Kafu wanasubiri kufanya fujo, kuwapiga wachezaji wa Simba. Kwa hiyo refari atakapoondoka, kamisha Kamisa ile mechi, ripoti yake itaonyesha wamefanya vurugu. Na vurugu waliofanya.